Uache kuongea huo ujinga wako. Unaniambia mimi hayo maneno, unataka nikushauri nini? Kwamba uondoke urudi hapa nyumbani tukae wote? Mwanaume umempata mpambanaji, anakupa kila kitu. Hujawahi kumuona na mambo yote ya kishenzi. Sasa unachokitafuta ni nini mwanangu?
Mama, napata kila kitu kwa huyu mwanaume, lakini sijawahi kupata muda wake. Yaani yeye ni busy na kazi kazi na yeye mama. Sijawahi kumuona na weekend kwenye maisha yake. Naumia mama. Nachotaka uongee naye. Afanye kila kitu lakini akumbuke mimi ni mke wake.
Nisikilize mwanangu, hawa wanaume wenye pesa kuishi nao inahitaji akili. Kazi kwao ni kama mke wa pili. Na ukisema usitumie busara, ni sawasawa unamlazimisha achague kimoja kati yako na kazi. Na unavyoendelea kupiga kelele, badala uwe mke kwake, unaenda kuwa kero. Hivyo tumia akili sana kuzungumza naye.
Lakini mama, mbona pale ofisini kuna wafanyakazi wenzake wanafanya kazi kama yeye, lakini hawako busy kama yeye? Ina maana yeye ndio anafanya kazi sana kuliko hao, au ndio tuseme yeye ndio anafanya kazi zao zote? Mama, nikikwambia kuwa Chado yuko busy, jua mama anamaanisha. Yaani anasahau mpaka tendo la ndoa mama.
Kelele we, na iwe mwanzo na mwisho kuongea kauli kama hizo. Na hicho ulichozungumza usije ukamwambia mtu yoyote. Hayo ni mambo yenu, na wewe si umefundwa mwanangu. Jambo la kumfanya mumeo awe na matamanio mkiwa ndani ni jukumu lako. Sasa kama unakaakaa kama mzee wa miaka 90, atakuwa anakupita kama hakuoni. Ila cha kukushauri, mwanaume afokewi. Ongea naye kwa utaratibu, atakuelewa.
Mama, nisikilize basi. Mama.
Natamani kukaa kimya, ila kilio kinatoka chenyewe. Natamani kuigiza furaha, machozi yanatoka yenyewe. Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize. Labda mapenzi yawe yameisha.
Kwa hiyo huyo malaya yako ni bora kuliko mimi. Hivi kwa nini unapenda sana kunionea? Eh? Kwa nini unakuwa malaya wewe? Kwa nini unapenda kunionea? Nakuuliza, kwa nini unapenda kunionea?
Sasa nisikilize.
Nini? Sikusikilizi.
Achana na mimi unajua. Achana na mimi unajua.
Sikusikilizi. Siachani na wewe.
Sasa nisikilize.
Nipige.
Piga.
Jamani, nini? Shida nini? Tatizo? Wazee, ni ofisi. Ofisi na utaratibu wake, ina adabu yake. Sasa huo utoto mnaoleta ofisini mnaharibu.
Nisikilize. Hayo tunataka wewe.
Chunga kauli zako mpumbavu wewe. Mr. Roni, naomba tusameheane kwa yote yaliyotokea.
Mr. Chado, hii ni ofisi na kinachoendelea hapa hakina afya kabisa. Usipokirekebisha itakukosti.
Muwe na safari njema. Muwe na safari njema.
Sasa hivi mwalimu.
Salama, nyinyi ndio wazazi wake na Ngwengo?
Ya, tumeambiwa dogo kazingua, tumekuja kusikiza mbanga.
Lakini alinipa namba ya mama yake na nilizungumza naye. Na yeye hapa ndo tunayemhitaji, maana aliniambia anakaa yeye na bibi yake.
Mama yake ndo katupigia simu sisi tuje hapa kusikiliza kesi ya mwanae, kwa sababu mwanae ni machepere, ndo maana katupigia sisi vichwa ngumu kama yeye.
Sasa hapa anahitajika mama. Kama hayupo aje bibi yake, maana huu wito nyinyi hamuhusiki. Yaani naweza nikasema kuna maswali ya direct kwa mzazi.
Ehe, isiwe tabu bwana. Namba bibi yake mimi ninayo. Ngoja nimvutie konga. Bi mkubwa, huku sikonga ngoma ngumu timba mwenyewe bwana.
Love you too. Mm? Mm?
Kwa hiyo hiyo I love you too ilikuwa ina maana gani kwangu? Kwamba mimi niwe mlinzi wa hii nyumba, wewe uwe busy na kazi masaa 12. Masaa 12 uko busy na kazi. Ndio kunipenda gani huku? Ukirudi usiku unafika umelala. Chado, kwa nini uliniambia unanipenda wakati haumaanishi? Kwa nini umenidanganya?
Wewe ni nani? Ni mtu gani?
Hilo neno lina maana kubwa sana Chado. Na kama mtu humpendi, ni bora hilo neno usimwambie. Chado, wewe ni muongo. Kwa nini umenidanganya?
Wewe ni nani? Ni mtu gani?
You love me too wapi? Saa ngapi? Nionyeshe.
Wewe ni nani? Ni mtu gani? Una moyo kama wangu, wao wako hauna damu. Mbona hujui uchungu wala maumivu?
Wazee, kila jambo lina mahala pake na kila mahala kuna jambo lake. Ukiweka jambo mahala sio pake, matatizo lazima yatokee. Manyonga, mimi nakuelekeza tu kama mfanyakazi mwenzangu, kusudi kesho na kesho kutwa akifika huko ngazi za juu, basi ukumbuke kulikuwa na mtu ananipenda na alikuwa ananikumbusha. Nyinyi wote ni watu wazima, kama mna mahusiano ya kimapenzi, ofisini sio sehemu sahihi ya kuoneshana ufundi. Esther, nimetoka kukuonya jana tu, leo unapigana mbele ya wageni.
Mzee, mimi nimekuelewa. Sikutaka kutafuta attention ofisini, ila ilibidi nimwadabishe kwa kuwa ameniletea dharau. Katika maisha yangu sijai kunyoshewa kidole na mwanamke hata siku moja. Inakuwaje itakataka bombe inimwagie chai mimi? Anajua gharama hizi nguo.
We, umenihitaji? Ishia hapo hapo. Mimi sio takataka, umesikia? Takataka mwenyewe. Malaya mkubwa wewe.
Chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako wewe mwanamke. Wewe unapataje ujasiri wa kuongea na mimi? Eh? Au nadhani namuogopa huyu bwana wako? Simuogopi na nitakupiga mbele yake mbona wako.
Nipige uone. Kwani mimi nakuogopa wewe? Nipige uone.
Esther! Kaa kimya. Sijakuruhusu unyanyue mdomo. Wewe ni sekretari wangu na upo hapa kwa dhamana yangu. Nikisema sikutaki maana yake huna kazi. Umefata kazi, umefata mapenzi hapa.
Wewe ni nani? Ni mtu gani? Una moyo kama wangu, wao wako hauna damu. Mbona hujui uchungu wala maumivu? Au maumivu yangu ndo kitu ukipendacho?
Za saizi mwalimu.
Salama, karibu sana.
Asante.
Wewe ndio bibi yake na Ngwengwe?
Ndiyo mwalimu. Kwani huyu mtoto amefanya nini tena? Maana huyu mtoto hichi kichwa unavyokiona, akili zilizomo humu ndani ni mamake mzazi mtupu.
Ngwengwe, nenda darasani.
Sasa mwalimu anaondokaje bila kupewa adhabu ya kesi yake? Wewe Wangwangwe. Wewe mtongumo wewe.
Acha aende. Akihitajika tutamuita. Bibi, hivi mnamliaje huyu mtoto huko nyumbani? Maana leo asubuhi amefika shuleni lakini anasinzia.
Mwalimu, mbona mimi namlea vizuri sana? Na isitoshe, muda mwingi mimi ndo nakuwepo naye, ila tatizo ni mama yake mzazi. Mama yake mzazi na huyu mtoto hana muda naye kabisa. Yaani namaanisha hamjali kwa lolote lile. Si kwa masuala ya shuleni wala usafi wa mwili wake. Anachokijua yeye ni ulevi tu. Akirudi amelewa yuko bwiti la lila tamaniki.
Mama yake anafanya kazi gani?
Eh? Nani?
Kazi anayofanya mama yake na Ngwengwe ni
Anafanya kazi ya usambazaji bidhaa sehemu tofauti tofauti.
Huo usambazaji ndio unafanya akirudi amelewa?
Sasa kulewa si starehe ya mtu. Mbona kuna walimu wengine wanarudi majumbani mwao pia wakiwa wamelewa?
Bibi, mtoto ameniambia umemwambia mama yake anafanya kazi ya kujiuza. Je, ni kweli mama yake anajiuza?
Iwe mwanzo na mwisho leo. Next time nitauvaa ubaya, sitokuonya tena. Aondoka hapa.
Yaani shida ya mwanamke ukimfikisha vizuri kitandani, ukipiga funyo kisiza kutosha, wivu unaongezeka. Yaani najuta kwa nini nimalizie utundu wangu.
Labda nikwambie, wale jamaa waliokuta mnapigana pale wamekuja na dili kubwa sana, dili la hela nyingi na dili la haraka. Ni wafanyabiashara wa hoteli, wana hoteli mpya 5 ambazo zote wanahitaji huduma yetu sisi. Wanahitaji kufungiwa CCTV camera system pamoja na vyoyozi. Ili dili likifa kwa sababu ya upumbavu waliouona, mimi nalifikisha kwa mkurugenzi.
Sikiza nikwambie, hakuna dili litakalokufa. Na kama dili litakufa, basi ni matakwa ya wao wenyewe, lakini sio sababu ya mimi kumpiga Esther.
Sawa. Na kingine mzee, sitaki mazoea na mke wangu. Kaa mbali na mke wangu. Na hiyo namba ambayo ipo kwenye simu yako unaweza kuifuta, na ikikupendeza zaidi unaweza kuiblock. You hear me, brother?
Bahati nzuri mkeo mimi sikumtafuta, ila ni yeye mwenyewe ndio alonipigia. Jamii ni mtoto wa kiume.
Neno langu ni moja tu, kaa mbali na mke wangu.
Okay. Bahati nzuri namba ya mkeo mimi nimefuta na sina mpango naye. Alafu mimi si mgomvi wako bro. Jamii wewe. Mimi sina mpango na mke wako.
Na kama ukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.
Mimi nimemwambia saa ngapi?
Sasa yeye amejuaje? Na nimekuuliza mama yake anafanya kazi gani, unajiumauma. Inamaanisha ni kweli mama yake anajiuza. Kama kweli hayo mambo ni kweli, unaona ni sahihi kweli kumwambia mtoto kuwa mama yake anajiuza? Na umri wako wote huo uliokuwa nao, unaona hiyo ndo malezi ya kumlea mtoto? Mwisho wa siku mnampa mawazo, anakesha usiku anawaza kuhusu mama yake, na mbaya zaidi anaogopa kuwa mama yake atakuwa ameshikwa na polisi. Umeshindwa kumlea binti yako vizuri, na sasa unataka kuharibu saikolojia ya huyu mtoto.
Hapo kweli Bibi Ngwengo umezingua. Mimi mwenyewe mtoto kaja kuniambia umemwambia mamake anafanya biashara ya kujiuza. Hizo pigo gani unataka kuleta bi mkubwa? Si uchawi huo?
Makubwa. Yaani Bibi Ngwengo utafuta tension mpaka shuleni.
Mwalimu, mimi naomba mnisamehe tu kwa yote yaliyotokea. Mimi nilimwambia hivi mtoto kutokana na uchungu na maumivu nayosikia ndani ya moyo wangu. Yaani kwa jinsi nilivyomlea mtoto wangu na kumkuza katika malezi bora, leo hii anaangukia kwenye biashara ya ukahaba kweli. Mwalimu, kila nikimwona binti yangu anafanya hii biashara moyo wangu unaumia. Mpaka najiuliza, binti yangu amelogwa na nani mimi? Nani amemloga? Na kingine mwalimu, sichokijua, babake Ngwengwe ni mtu mwenye pesa sana, na alikuwa akimpatia binti yangu kila anachohitaji. Hizi shida hapa tatizo na viki zinazoendelea kwenye familia yangu, Zilianza pale tu binti yangu alipomkataa yule baba na kuamua kuchukua vitu vyake vyote na kurudi nyumbani na kuingia kwenye kundi ya kujiuza. Mimi kama mzazi, mwalimu, naumia, moyo wangu unaumia mimi. Hakuna mzazi anapenda mwanaye ajiuze au awe mwizi au awe jambazi. Mwalimu.
Natamani kukaa kimya, ila kilio kinatoka chenyewe.
Moyo unaniuma mama.
Natamani kuigiza furaha, machozi yanatoka yenyewe.
Cheki vitu vyangu. Utaniweza, utaniweza mimi.
Ila wewe unafuraha nini leo?
Hmm?
Bwana baby.
Hmm? Tazama kama kwenye swimming pool.
Bwana, hebu niache. Kuna nini? Mbona una furaha sana leo?
Ah, wow. Yaani sijui niimbe, sijui niweke mziki nicheze, sijui niweke segele. Yaani na mudi moja safi sana.
Kuna jambo gani hilo la heri?
Yaani mama mtu, leo nimefanya kazi kama mbwa, lakini huwezi amini sijachoka mpaka saizi. Yaani na ili dili likienda kama vile ambavyo Mungu amepanga. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwanza nakununulia zile pochi zako za gharama zile, alafu hela inayobaki tunaenda kumalizia kile kiwanja chetu kile. Tutaishije?
Wow baby, so nice.
So nice. Chizi. Hivi unajua faida ya kufunga AC kwenye majumba ya? Sasa ametokea doni mmoja hivyo. Huyo doni ana hoteli 5 mpya.
Hey,
Sasa hizo hoteli zote 5, yani ametupa dili ya kufunga CCTV kamera pamoja na AC. Alafu sasa guess what? Hizo dili zote zimepita mkononi kwangu.
wewe. Asante Mungu. Kila siku mume wangu nakuombea. Alafu pia michangie nayo mwenyewe ni mchapakazi sana.
Amina mke wangu. Amina sana.
Hongera. Hebu acha mambo yako bwana.
Sasa kesho naomba uniamshe mapema sana nikaziangalie site kwa sababu ziko nje ya mji. Na kama nikijua gharama zake, kampuni inatakiwa ianze kazi haraka sana kwa sababu kazi yenyewe pia ni ya haraka sana.
Sawa babangu, sijali. Kesho mapema na kuamsha, hilo swala niachie mimi.
Lakini pia mke wangu, kuna hatihati ya kuhamia huko huko kwa sababu kazi inahitajika imalizike kwa haraka sana, na ikizidi sana inaweza ikachukua hata siku 5.
Mume wangu, ina maana siku 5 zote unahamia huko huko? Unataka kuniambia utarudi nyumbani?
Sasa niwe natoka kila siku huku naenda kule eh? Hebu kuwa serious basi. Unajua hizi project kubwa zinahitajika kufanyika kikubwa, naelewa? Na unapofanya vizuri kwenye hii project ndo unapata project zingine. Hebu acha wivu basi.
Lakini baby, siku 5 ni nyingi, alafu hata hujaniambia mapema na kesho unaondoka.
Sasa hapo ndo tunapokosana. Yaani hapo ndo tunapokosana. Hii ni biashara Wini, na haiwezi biashara kuja kwa kugonga hodi. Kwani mimi nikirudi sikukuti? Lakini ikipita imepita, haiwezi kujirudia.
Basi mimi sitaki tugombane, ngoja nikuletee chakula.
Sasa hiko ndo ulichosahau. Yaani utafikiri nikirudi simkuti.
Anachofia pale kitanda tu, kulala peke yake, kulala peke yake. Kwa mawazo yake sijui nalala na nani. Acha wivu, tujenge maisha bwana.
Wengwengwe, hebu ingia ndani basi ukapumzike mjukuu wangu. Utamsubiria mamako hapo mpaka saa ngapi?
Hivi una uhakika bado yupo kazini?
Ndiyo. Kwa nini nisiwe na uhakika? Aliyakuwa nimeongea naye leo tu.
Na mashaka sio amekamatwa kama ulivyoniambia. Maana wewe mtu kazi gani siku 3 asirudi nyumbani?
Ngwengwe mjukuu wangu, hebu ingia ndani upumzike. Huyo leo ni lazima arudi. Hebu acha kujichosha basi.
Mimi nataka niende kazini kwake.
Wewe unataka uende kazini kwake unapajua? Au unataka ulete vituko hapa nyumbani? Sasa naomba uingie ndani ukalale na ufunge hii milango. Ole wako toa hizo kwato zako hapa. We haya. Jamani, nani tena usiku wote huko majumbani kwa watu? We Ngwengwe? Ngwengwe? Ina maana jamani mtoto kuongea kote hajanisikia. Huyu mtoto ana nini? Mama yake ananisumbua. Yeye naye ananisumbua. Yeye anajua mimi miguu yangu mibovu. Alafu ninakimbia usiku naenda kulitafutia wapi? Hichi kizazi gani cha laana hichi jamani? Mungu saidie mimi. Miguu yenyewe inanisumbua, kilala inanisumbua. Nitakuwa nina wapi?
Shamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu.
Na huyu ndo mume wangu mimi ninayemjua. Hachagui pa kulala, ni popote pale ni analala tu. Hivi mimi nimeolewa au nimeletwa kuwa mfanyakazi wa ndani? Na usipomwamsha hapo ndo mpaka kesho, na hajali wala nini, na anajua kabisa kesho ana safari. Aamke hata mwage mke wake hakuna. Ah. Sasa nakwambiaje, leo utaamka na utanipa ninachotaka, maana wewe umezidi wewe.